Commit thy ways unto the Lord. Kabla haujaliendea jambo lolote, mkabidhi Mungu hilo jambo. Kabla hujaanzisha chochote, mkabidhi Mungu hilo jambo. Nilikwambia wapumbavu ni watu wanaosema hakuna Mungu, na kwa sababu hiyo ndio maana hawajui njia ya kuendea mji. Maana yake mji hautawafungukia, watafanya kazi ya kuchosha. Mtu yote anayeanza bila Mungu, Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu. Maana yake kwenye kila mwanzo Mungu anapaswa kutangulia. Hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo kwenye kila mwanzo wako hakikisha Mungu yupo. Ukiona Mungu hayupo, achana na hilo jambo, kafanye kitu kingine. Nilikuelezea pia Mungu akitangulia mbele yako, milima huwa inayeyuka yenyewe. Maana yake vikwazo vinapotea mbele ya uso wako. Kwa nini? Kwa sababu aliyetangulia mbele yako ni kama moto ulao. Kuna hasara kubwa. Nikakwambia pia Mungu akitangulia mbele yako huwa anasulika na milango ya shaba na mapingu ya chuma. Nikakwambia pia Mungu akitangulia mbele yako huwa analegeza viuno vya wafalme ili wasiweze kuzuia upite kwa wepesi. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu, kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na 6, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hata kama akili zako zinajua cha kufanya, hakikisha Mungu naye amekujulisha kifanye hicho kitu. Usitegemee tu akili zako. Yaani kuna mtu akishakaa, akakaa akapiga mahesabu na mwenzake ya kwamba tukilima haya matikiti baada ya miezi mitatu tumeotesha matikiti ya kiasi hiki, yatazaa matikiti ya kiasi hiki, na matikiti ya kiasi hiki tutauza kutoka kwenye mtaji wa milioni 1 tutakuwa tuna mtaji wa milioni 90. Matikiti kafanye. Kafanye. Mr. Matikiti kafanye. Hawa ni watu aina ya kina Petro. Moja ya kitu Yesu anamfundisha Petro ni kwamba usikubali tu akili zako, kwa sababu wewe ni mvuvi, umezingatia tu muda, muda uko sawa, na mtumbwi unao, na neti unayo, na usiku umeenda ukavua. Ukienda tu kwa akili zako, kuna msimu samaki hawapo kule unapoelekea. Kuna msimu mambo yanabadilika, samaki wanapatikana mchana. Petro akasema kwa neno lako nitakwenda. Na neno la Yesu lilimpa Petro maelekezo, nenda mpaka kilindini. Usitegemee akili zako tu. Akili zako haziwezi kufikia akili za Bwana. Ana akili za Mungu ziko juu, njia za Mungu ziko juu, mawazo ya Mungu yako juu. Maana yake kama unataka kupata matokeo ya juu, tegemea njia za Mungu, tegemea mawazo ya Mungu, tegemea akili za Mungu. Kabla hujaanza, msikilize Mungu anasemaje kuhusu hili jambo. Kwa sababu ukipata akili ya Mungu na mawazo ya Mungu kuhusiana na hilo jambo, utapata matokeo ya juu. Utapita njia za juu, juu ya vikwazo, juu ya changamoto, juu ya mitego ambayo adui alikuwa amekuwekea njiani. Majeshi, majeshi. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo anasema umtumaini Bwana, usitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6 anasema katika njia zako zote. Hajasema